Takribani wanafunzi 1116 kidato cha sita kutoka shule 12 za mkoa wa Simiyu wiki hii wameweka kambi katika shule ya sekondari ya wasichana ya Maswa ili kufanya maandalizi maalumu ya namna ya kukabili mtihani wa kitaifa utakaofanyika mwezi Mei mwaka huu. Lengo kubwa la kambi hiyo ya mwezi mmoja ni kuhakikisha mkoa wa Simiyu unafanya mapinduzi makubwa kitaaluma nchini Tanzania kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwa kupata matokeo mazuri ya daraja la kwanza na la tatu.
Lakini ningetoa ahadi kwenu kwamba kwa hili kambi ambalo umelianzisha ni mwezi mmoja na tutautumia ipasavyo, kwa sababu tumejipanga na tunaenda kufanya mapinduzi ya uhakika.
Na malengo ya mkoa ya kufanya mapinduzi ya kitaaluma, ambapo tumelenga kupata nambari moja. Tumetamani namba nyingi katika kukua kwetu, tumezifahamu namba nyingi, lakini tumechagua namba moja tu, nambari moja.
Kambi za kitaaluma zilianza kufanyika mwaka 2018 ambapo muda mchache kabla ya wanafunzi kufanya mtihani wa kitaifa huwekwa pamoja ili kujisomea, mpango ambao umezaa matunda na kuufanya mkoa kupanda kutoka nafasi ya 26 kitaifa mwaka 2017 hadi nafasi ya 10 kwa mwaka 2018. Naye mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, ambaye alifanya uzinduzi rasmi wa kambi hiyo kwa mwaka 2019, aliwasa wanafunzi hao kusoma kwa bidii kwa manufaa ya maisha yao.
First boyfriend wako shule yako, mme wa kwanza na aliye bora katika waume wote kazi yako. Some na walimu, hakuna taa kuzimwa. Kama ametumwa na kijiji, acha atumwe na kijiji chake.
Jumanne Sagini ambaye ni katibu tawala mkoa wa Simiyu alisema kuwa kutokana na mkoa kuwa na uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi 686, kambi za kitaaluma zimekuwa suluhisho kwa kiasi kikubwa.
Lakini walimu waliopo mkoani wa sciences ni 539. Kwa hiyo tuna upungufu wa walimu wa masomo haya zaidi ya nusu ya mahitaji yetu. Hali hii ukiwaacha vijana hawa wakasoma kwenye shule zao tangu waanze mpaka wamalize, yawezekana kabisa wengine wasikutane na mwalimu wa physics.
Habari hii kutoka mkoani Simiyu imesomwa nami Joseph Ganje nikiwa hapa Dar es Salaam, Watetezi TV.